Biblia mwandishi ni Daudi, ambao anasema ya kwamba aliweza kumngoja Bwana, na si kwamba kumngoja tu kila sababu, alimngoja akiwa na sababu. Kwa hivyo inaashiria kwamba wewe unapokuwa mahali hapo ukimngoja Bwana, kila ambacho Mungu anaangalia anataka uwe na sababu, uwe na lengo ambalo linafanya unamngoja Bwana. Maana wakati unamngoja Bwana, Biblia inasema ya kwamba Bwana atasikia kilio chako na atakuinamia na atakupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba Daudi akamngoja Bwana. Alipokuwa anamngoja Bwana, aliona ya kwamba watu wanaweza kuwa watu ambao anaweza wangoja. Lakini akaona ya kwamba wala watu ambao anaweza wangoja hawatamsaidia. Na akaona ya kwamba aanze kumngoja Bwana. Na alipokuwa anamngoja Bwana, Biblia inasema ya kwamba Bwana akasikia kilio chake. Kuna uwezekano unaweza kuwa mtu mzuri.